ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. صدق الله العلي العظيم.
صدق الله العلي العظيم. ونحن على ما قال ربنا ورازقنا من الشاهدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على سيدنا محمد من بعثه الله رحمة للعالمين، هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا نبي الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم وسائر المسلمين من النار، آمين. معاشر المسلمين، baada kumhimidi Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inshallah leo ikiwa tumeazimia ndo itakuwa darasa yetu ya mwisho katika series hii ambayo kwamba tumeichagua katika Dhulhijja ya mwaka huu, safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Hajj, na tumeona matukio yaliyotokea, na tulisema tangu mwanzoni malengo ya hii darsa ni tupate kuelewa uzito wa Hajj, mambo gani ameyapitia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ikapatikaniwa nini Hajj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia insha Allah, Kwenye Dhulhijja ya mwaka ujao, mwaka wa 1447, inshallah tutachagua jambo lingine la kuzungumzia, na hii ndio itakuwa sunna ya msikiti wetu huu Masjidun Nur. Ndugu zangu, tukirejea nyuma kidogo, tulizungumza kwamba katika mambo ambayo kwamba Suhail ibn Amr aliyafikiana nayo na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sulhul Hudaybiyah ni kuwa wana ruhusa ya kufanya wilaya na makabila yoyote wanayotaka. Banu Khuzaa likafanya wilaya na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Banu Bakrin wakafanya wilaya na Makureishi wa Makka. Na tukitoa historia kidogo, Banu Khuzaa na Banu Bakrin walikuwa wana utesi kama vile Aus na Khazraj, lakini wao walikuwa huko Makka kwa sababu Banu Khuzaa na Banu Bakrin walikuwa ni majirani wa wapi? Wa Makka kwa Makureishi. Kwa hivyo Banu Khuzaa wilaya yao iko kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Banu Bakrin wakawafuata Makureish yaumun min al-ayyam, wakawaambia bana, sisi tuna mpango wa kwenda kuwapiga Banu Khuzaa. Tusisahau katika mukataba ni kuwa hakufai kuwa na vita kwa muda wa miaka mingapi? Muda wa miaka 10. Kwa hivyo Banu Bakrin waenda kumfuata Abu Sufyan raisu Makka, wakimwambia bana, sisi tuna azma ya kwenda kuwapiga kina nani? Banu Khuzaa. Malengo yetu ni kwenda kuchukua wanyama wao. Hadhira, makendo ilikuwa sampuli ya vita kati yao, lakini sisi tuna mpango taka tukawapige time za alfajiri alfajiri, hapo hawatojua ni kina nani ambao kwamba wamekuja kuwapiga vita kupigana na wao. Abu Sufyan na genge lake kusikia haya yakawafurahisha. Kwa nini? Jambo la kwanza tutakatuatie adabu. Kwa nini wako karibu na sisi na wamfanya wilaya na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa katika mambo aliyoyafanya Abu Sufyan, aliinvest mali yake na mali ya watu wa Makka kuwapa Banu Bakri kwenda kuwatandika Banu Khuzaa. Malengo yakiwa nini? Kwanza atawatia adabu, pili tutafaidika, kwa sababu wakienda wakipigana na wao kule watatoka na mali, ile mali tutakuja taganywa sisi. Kwa hivyo kile tulichokitoa kama investment yetu katika hivi vita itafanya nini? Itarudi. Wakatoka Banu Bakrin kweli, wakaenda kwa Banu Khuzaa kwenda kupigana na wao. Vita vikawa tofauti na vile walivyotarajia wao. Hadhira, walipofika kule fujo zikawa nyingi, na twakumbuka kama ilivyokuwa ni ada ya Waarabu, twapigana lakini hatugusi wanawake na watoto, na ikibidi hata kuuana hatuuani, tumekuja kuchukua wanyama tuondoke. Bali vita vilivyobadilika, ikabidi kuuawe wanawake na watoto, takriban watu 20 katika Banu Khuzaa wakauawa. Mmoja katika Banu Khuzaa akakimbia kuelekea katika Al-Kaaba. Akili ikimwambia kwamba ni ada mtu akiwa katika Al-Kaaba afanye nini? Hauawi. Akamfuata mmoja katika Banu Bakrin, kumfuata yule katika Banu Khuzaa ndani ya Al-Kaaba. Yule bwana Al-Khuzai ikawa ambia, ilahak ilahak, kuna Mungu bana, Mungu wako si yuko hapa, tosha usiniue bana. Akamwambia kuna cha Mungu leo, akamuua ndani ya Al-Kaaba. Tumeona namna walivyozivunja sheria eh? Malengo yakiwa tukishawatandika hawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam hatojua, kwa sababu hawa hatojua wampigana nani. Lakini vita vilivyokuwa ikajulikaniwa kuwa ni Banu Bakrin ambao kwamba wamekuja kuwapiga Banu Khuzaa.
Tuingie katika tarikhi kidogo. Hawa Banu Khuzaa mwanzoni nyuma wao ndo walikuwa wasimamizi wa Al-Kaaba kabla ya Makuraish, Banu Abdul Muttalib. Narejelea tena, Banu Khuzaa ndo waliokuwa wasimamizi wa Al-Kaaba kabla ya Banu Abdul Muttalib, Makuraish. Kwa hivyo walikuwa hirasul Kaaba, the custodians of Kaaba, Banu Khuzaa, kabla ya kuja kuchukua khitamu kama hiyo Qusay, moja katika mababu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Qusay alimuoa binti wa kiongozi wa Banu Khuzaa miaka ya nyuma huko. Na tufahamu ukioa mtoto wa mfalme na wewe wa nani? Mfalme. Kwa hivyo usimamizi wa Al-Kaaba ukatoka kwa Banu Khuzaa akapewa Qusay, kwa sababu amemuoa binti wa kiongozi wa Banu Khuzaa awalan, jambo la kwanza. Pili, hawa Banu Khuzaa kiupande wa mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam wahusiana na Mtume. Narejelea tena Nadhani tarikhi wajua, usipokuwa makini sasa hivi ya kupotea. Yule binti wa kiongozi wa Khuzaa ukifuatilia ni nyanya yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam upande wa mamake utapata kuna Qusay. Hadhire. Kwa hivyo mke wa Qusay ni nyanya yake nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kwa vizazi vitano hivi. Kwa hivyo Banu Khuzaa wanafahamu kwamba sisi tuhusiana nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma tadhaharat Banu Bakr wa Quraish ala Khuzaa, basi pindi walipojidhihirisha ya uadui hawa Banu Bakrin na Makuraish kwa Banu Khuzaa, wa asabu minhum ma asabu, na wakawafanyia Banu Khuzaa yale waliowafanyia, wanaqadhu ma kana bainahum wa baina rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na wakawa ni wenye kukitangua, wenye kukivunja kile ambacho kwamba kilikuwa kati yao na Mtume sallallahu alayhi wasallam, min al-ahdi wal mithaq bima stahallu min Khuzaa wa kana fi aqdihi wa ahdihi, wakavunja kwamba alikuwa kusipiganwe wala wasiguse mmoja katika wilaya, wakawapiga Banu Khuzaa wakavunja mkataba. Kharaja Amr ibn Salim al-Khuzai, Amr ibn Salim al-Khuzai huwa akiwa ni katika viongozi wa Banu Khuzaa, akatoka kuielekea Madina kwenda kumshtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akatoka yeye na mmoja katika Banu Ka'b wakaelekea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipofika, wakana dhalika mimma haja fatha Makka. Na hii tunaozungumza ni sira ambayo kwamba ameinukuu Ibn Hisham kama sijakosea katika Asiratu Nabawiyya kitabu chake, asema wakana dhalika mimma haja fatha Makka, asema huku kuwapiga Banu Bakri Banu Khuzaa ni katika miongoni mwa sababu kubwa za fathu Makka. Kwa kitu gani? Kwa sababu isingepatikaniwa fathu Makka lau sikupiganwa, na ilikuwa azma ni kwamba hatupigani kwa takriban miaka mingapi? 10. Banu Bakri na Quraish walipovunja mkataba ikawa ni sababu ya kupatikaniwa nini sasa? Kupatikaniwa fathu Makka. Sijui tuelewana mpaka hapo. Alipofika Amr ibn Salim kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisun fil masjidi baina dhahranai qaumin, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi mbele ya watu, Mtume azungumza. Ghafla Amr ibn Salim alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga ukelele mkali sana.
Na tuelewe ukelele kwa sababu gani eh? Kile kilichowatokea usiku wa jana huko Khuzaa, kitu alichofanyiwa na Banu Bakrin. Amr ibn Salim akawa ni mwenye kutamka mashairi maarufu sana kwa wale wasomi wa sira itakuwa wayajua, mashairi ambayo kwamba yako katika tarikhi yamenukuliwa, akieleza kisa kilichowatokea, yuakieleza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mfumo wa kimashairi, akisema: ya Rabbi inni nashidun Muhammada khilfa abina wa abihi al-atlada kad kuntum wuldan wa kunna walida thumma aslamna falam nanzi' yada fansur hadaka Allahu nusran i'tada wad'u ibadallahi ya'tu madada. Shairi ndefu kisema ya Rab, ewe Mola, baada ya ukelele, na ule ukelele tayari utavuta nini? Attention ya watu, watu wakamgeukia, kuna nini? Kisha sema ya Rab inni nashidun Muhammada khilfa abina wa abihi al-atlada. Asema ya Rab, nakushuhudisha kwamba mimi natoa nashidi hii kwa Muhammad, yani beti zile. Asema khilfa abina wa abihi al-atlada, nafuata mkataba wa baba yake na baba yetu, ambao kwamba Abdul Muttalib alikuwa na mkataba wa makubaliano na kiongozi wa Banu Khuzaa kwamba kabila lake na kabila lao watakuwa ni wenye kushikana juu ya kila kitu. Huu ni mkataba wa tangu kwa mababu. Kwa hivyo Amr ibn Salim amkumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba babu yako na babu yangu wana mkataba, tufanye nini? Tuungane, tuwe kitu kimoja. Ndio maana sisi tukakuunga wewe katika masala ya Hudaybiyah alipoisha, tukakuunga, tukuwaunga kina nani? Makureishi kule. Tuko pamoja? Wakasema ya Rabbi inni nashidun Muhammada khilfa abina wa abihi al-atlada qad kuntum wulda wa kunna walida. Na katika riwaya nyingine yasema qad waladnaka wa kunta walada, kwamba hakika yetu sisi tumekuzaa wewe, wewe ni mtoto wetu. Qad kuntum wulda, hakika yenu nyinyi mumekuwa watoto. Wa kunna walida, sisi ndo ambao kwamba ni wazazi. Akimkumbusha kwamba mmoja katika nyanya zako yuatoka kwetu, kwa hivyo sisi tuna parental, tuna haki ya kiuzazi juu yako, kwamba sisi wazazi wako. Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma aslamna falam nanzi' yada, kisha tukawa ni wenye kuslimu, tukawa ni wenye kukufuata, wala mnanzi' yada, wala hatukuwahi kuenusha mkono, wala hatujawahi kukuvunja mkono, sisi tumeungana na wewe. Yani kama kumwambia katika mkataba pia tulikubaliana kwamba hakutokuwa na vita vyovyote, sisi hatujainusha mkono. Walioinusha mkono wa kwanza wengine nani? Ni Makureishi na Banu Bakrin. Asema fansur hadaka Allah, hebu tunusuru, Mungu akuongoze. Nusran i'tada wad'u ibadallahi ya'tu madada, akimwambia waite masahaba watakuja wingi, waende wakatunusuru kule. Fihim rasulullahi kad tajarrada insima khasfan wajhuhu tarabbada, asema ndani yao hao maswahaba kuna mtume wa Mungu, mtume ambaye kwamba lau nitamueleza yaliyotukuta sisi uso wake utapiga wekundu kutokamana na hasira. Kisha sema fi failaqin kalbahri yajri musbida inna quraishan akhlafuqa almaw'ida, amwambie waite masahaba waje wingi kama mfano wa mawimbi ya bahari, kwa sababu Makureishi wamevunja mkataba ambao kwamba muliekeana. Kisha sema wanakadhu mithaqaka almuakkada waja'alu li fi kada'in rusada waza'amu an lastu ad'u ahada, asema na wao wadhania kwamba mimi sijakuja kwako, bimaana hawajui kuwa mimi niko hapa nimekuja kukushtakia yaliyotokea.
Wa hum adhallu wa aqallu adada, na hali ya kuwa wao sahi ni madhaifu, idadi yao imepungua, bimaana mingi katika makabila waliokuwa wameungana nao waliwaacha wakamfuata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kana kwamba mwambia Mtume hawana nguvu, wametupiga sisi madhaifu, lakini lau utawakusanya maswahaba twende, hum adhallu wa aqallu adada, ni madhalili, ni kidogo ya Rasulullah. Hum bayituna bilwatiri hujada, akimwambia ya Rasulullah, wametukeshea, wameturaukia alfajiri, hali ya kuwa walituotea wakawa ni wenye kutuvamia sisi, wakataluna rukaan sujada, na wakatuua hali ya kuwa tumerukuu na tumesujudu tukiwa katika sala alfajiri. Kwa Amr ibn Salim Al-Khuzai amshtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam kimashairi yale ambayo kwamba yamewatokea. Mtume sallallahu alayhi wasallam likamuudhi lile. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam faqala sallallahu alayhi wasallam, nusirta ya Amr ibn Salim. Mtume akamwambia Amr ibn Salim, tosha, umeshanusurika, tutawaokoa. Thumma arada li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ananu minas sama. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona kiwingu mbinguni chapita, faqala inna hadhihi sahaba latastahillu binasri bani Ka'b. Asema hakika hichi kiwingu ni katika dalili kwamba mambo ya Banu Ka'b yatakuwa mepesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuzungumza maneno kama haya. Kipindi Amr ibn Salim azungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja Budail. Tumkumbuka Budail, Budail ibn Warqa, yule aliyekuja kwa Mtume mara ya kwanza Hudaibia, kija kimwambia rudi, watakuwa wamejipanga kupia. Tunakumbuka Budail nadhani. Budail ibn Warqa alikuwa ni katika kabila la Khuzai pia yeye. Kwa hivyo kharaja Budail, akatoka Budail ibn Warqa mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akienda kumshtakia na yeye yale ambayo kwamba yamelipata kabila lake usiku. Akamweleza, kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika waliosaidia Makureishi, yani alikuja na full information kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huku Amr ibn Salim alikuja kwa maelezo ya kiuchungu na mashairi na mambo mingi, kisha akaja Budail kutilia nguvu maneno ya Amr ibn Salim kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipomaliza Amr, Budail akawa ni mwenye kurudi zake Makka. Lakini fahamu, Budail alipokuwa ameulizwa, wewe waenda wapi? Asa mimi nina safari zangu za kibiashara, ndo lugha aliyoisema Ikawa ni safari ya kupangwa ya kibiashara na baadhi ya watu, hakwenda peke yake. Sasa kipindi ameenda kwa Mtume akabadilisha route, kijifanya toka katika biashara. Wakati warudi njiani akakutana na Abu Sufyan. Abu Sufyan na yeye akaingia wasiwasi kwamba hichi kilichotokea, acha nikimbie Madina. Malengo gani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi Budail na Amr ibn Salim watakuondoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, mimi nadhani Abu Sufyan atakuja. Mtume asema Abu Sufyan atakuja, na malengo yake ya kuja yuwajua kuwa mimi sijui kilichotokea, kwa hivyo yuwaja apate kufanya mpya mkataba, atie baadhi ya sheria zingine, kusudi nikipata habari iwe mkataba unifunga kuwa siwezi kulipiza kisasi cha kina nani, cha Banu Khuzaa. Na ndo naam, namna Makoresho walivyokubaliana kumtuma Abu Sufyani aje azungumze na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wabadilishe mkataba, liyashudda alaqd wa yazidu fil mudda, apate kukaza ile mkataba vizuri, atie sheria ngumu au aongeze muda, yani badala ya miaka 10 miaka zaidi, tusipigane, kwa sababu wajua wazo walichokifanya kitu gani. Alipokutana Budail na Abu Sufyan barabarani, Faqala Abu Sufyan li Budail, min aina aqbalta ya Budail? Musa, watoka wapi Budail? Faqala Budail akasema, sirtu ila Khuzaa fi hadha sahil, asema mimi ninatoka usiku naelekea zangu Khuzaa, toka zangu biashara zangu bana, naelekea lakini na upande huu wa bahari. Alibadilisha route, wakakutana huko na Abu Sufyan. Fi batni hadha alwad, nikaamua nitulie katika hii vali naiona nzuri, nikapoteza poteza muda, ndo nikapanda upande huu kuja kuangalia hii vali hadhire. Kisha Abu Sufyan akamwangalia Budail akamwambia, wewe hujatoka kwa Muhammad? Akamwambia, la, sijatoka kwa Muhammad bana. Abu Sufyan akawa ni mwenye kufungua fungua mabagi ya Budail ibn Warqa al-Khuzai, ndani akapata chenga chenga ya chakula ambacho hichi chakula chapatikaniwa Madina. Yani kwa lugha ipate kueleweka, ni kama snacks, Mtu ankula kitu kisha kwenye mfuko kumbaki. Abu Sufyan akajua kuisha huyo toka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameenda kamkirimu, akala vitu akatia kwenye bagi vimebaki baki. Budail hakutatizwa na Abu Sufyan, kafuata shughuli zake kuelekea Khuzaa. Sasa Abu Sufyan yuwaelekea zake Madina, yuwajua wazi Mtume yuwajua hadhire. Kwa hivyo alipofika Madina Abu Sufyan, kitu cha kwanza akafikiria afanye nini? Akakumbuka binti yake Ummu Habiba yuko Madina, na Ummu Habiba ni katika Waislamu wa kwanza waliosafiri kuelekea Abyssinia, Ethiopia, kisoma katika tarikhi. Yeye na mume wake wote walikuwa Waislamu. Walipofika Abyssinia, mume wake Ummu Habiba akawa Mkristo, akaacha Uislamu akaingia dini ya Najashi. Hadhir. Kisha akafariki Abyssinia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata hii habari, akamposa Ummu Habiba kule kule, akamuoa. Kisha aliyetoa walima ya hiyo harusi tumjua nani? Ni Najash. Najash akafanya walima kubwa sana ya harusi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ummu Habiba, kisha akampa na Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi ya harusi. Kwa hivyo yuwatoka Abu Sufiani Makka akielekea Madina, akijua kuna binti yangu kule Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, ambaye kwamba sasa ni mke wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akafika mpaka katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hayuko. Akaingia Abu Sufyan mpaka ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadakhala ala ibnatihi Ummi Habiba, akaingia akampata binti yake Ummu Habiba. Falamma dhahaba liyajlisa ala firashi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tawattuhu, alipoingia kwenda kuketi katika tandiko la Mtume sallallahu alaihi wasallam, tawathu, Ummu Habiba akamwambia subiri, akachukua tandiko. Kueleza zamani kwa hakuna makochi. Sasa ilikuwa ni kama sampuli ya kama hivi vitanda vya kisu nadhani vaitwa hivyo, vimeshonwa shonwa, kisha juu yake ndo huwekwa matandiko mtu akaketi. Kwa hivyo lau utaketi bila ile tandiko itakutoa alama. Tuelewana? Kwa hivyo akakimbia Ummu Habiba kwenda kuondosha lile tandiko la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Sufyan akamwangalia binti yake akamwambia, ya bunayya ma adri araghibti bi an hadha alfirash au araghibti bi an hadha alfirash au raghibti bihi anni. Yani kwa lugha nyingine akimwambia binti yangu, ni mimi ndo mzuri sana kuketi juu ya hii firashi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au hii firashi ni nzuri sana kukeliwa na mimi. Yani kwa lugha nieleweke, am I too good kwa firashi hii ama hii firashi ni too good for me? Nadhani naeleweka. Akashanga, kwa nini ufanye hivi? Faqala Ummu Habiba Akamwambia babake, ambia huwa firashu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ambia kuna lolote, hili ni tandiko la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anta mushrikun najisun, wewe ni mshirikina, wewe ni najisi. Akimwambia falam uhibbu an tajlisa ala firashi, mwenyewe tu sipendi uketi juu ya sehemu anaoketi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu wewe vuta taswira, ni fedheha ya kiasi gani kwa binti yake yeye mwenyewe amuita mushrik najisun, kwamba wewe ni mushrik ni najas, huwezi keti sehemu anaoketi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia ya bunayya, wallahi laqad asabaki ba'di shar, ambaye binti yangu si yule ninayekujua wewe, una matatizo wewe. Nilipokuacha ukaenda na ule mume wako ulipombadilika wewe kama urogwa rogwa hivi, wewe maneno kuniambia mimi babako. Ikawa ni mwenye kumtetesha Ummu Habiba. Thumma kharaja, kisha akatoka. Katika riwaya tofauti tofauti, alikutana na watu tofauti tofauti kabla kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika hii tunaizungumza ambapo kwamba nimesema ni sira iliyonukuu kutoka kwa Ibn Hisham akimpokea Ibn Ishaq katika kitabu Asiratu Nabawiyya, asema thumma kharaja, akatoka, hatta ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fakallamahu, mpaka akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akawa ni mwenye kumzungumzisha. Falam yarud alaihi shay'a, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu lolote. Ameenda kwa Mtume Abu Sufyan, akajaribu kuzungumza na Mtume, kujaribu kumweleza kilichotokea, mambo ya vipi. Mtume kawa yamwangalia tu, Mtume hakumjibu chochote Abu Sufyan. Thumma dhahaba ila Abi Bakr as-Siddiq, alipoona Mtume ankasirika hajamjibu, ikabidi amwelekee nani? Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Fakallamahu an yukallima lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaenda kwa Abu Bakr malengo akimwambia, mimi namzungumzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini hajanijibu, hebu nenda ukajaribu uzungumze naye. Faqala ma ana bifa'ilin, Sayyiduna Abu Bakar akamwambia mimi sifanyi kazi hiyo, siwezi kwenda kuzungumza na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma ata Umar ibn al-Khattab, kisha akamwendea Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Faqala, akawa ni mwenye kusema kumwambia Umar maneno aliyomwambia nani? Sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq. Sayyiduna Umar akamjibu akamwambia, ana ashfa'u lakum ila rasulillah, yani unkosa mtu wa kwenda kumtuma akaongea na mtumi awaombe msamaha, mimi kabisa. Na yeye wrong number kweli, tangu Hudaybiyah tumuona Sayyidina Umar alikuwa moto kweli kweli. Kwa hivyo amwambia Abu Sufyan, mimi ndo nitoke nikawaombe shufaa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha ambia fa wallahi law lam ajid lakum illa dhar lajahadtukum bih. Asema wallahi lau ingekuwa sina silaha yoyote njiwe tu, wallahi ningepigana jihad na nyinyi. Kwa nini Saidina Umar asema hivi? Kwa sababu bado mkataba uko, Mtume hajauvunja. Anambia mvile tu bado kuna mkataba, lakini ningeanza na wewe hapa hapa. Abu Sufyan kusikia yale maneno ikabidi atoke, akamwelekea Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Akifika kwa Sayyidina Ali, ameenda mpaka nyumbani, wa indahu Fatima, akampata Sayyidina Ali na Sayyidatina Fatima bint Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wa indahuma Hasan, na kati yao kulikuwa kuna Sayyidina Hasan ibn Sayyidina Ali. Sayyidina Hasan ikawa yuwacheza katika mikono ya wazazi wake Sayyidina Ali na Sayyidatuna Fatima. Faqala Abu Sufyan, Abu Sufyan amekuja sasa azungumza na Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ameketi na mkewe Sayyidatuna Fatima, katikati yao kuna mtoto wao Sayyidina Hasan yacheza cheza katika mikono ya wazazi wake. Akamwambia, ya Ali, ewe Ali, innaka amassul qaumi bi, hakika yako wewe ndo mtu wangu wa karibu, rahman wa aqrabuhum minni qaraba. Sema ninazunguka kote lakini ninafika Kwako, wewe ndo mtu wangu wa karibu ambao kwamba waweza kunisaidia na hili tatizo ambalo kwamba nakuja nalo. Ama waqad ji'tu fi hajatin, sema nimekuja kwako na shida. Fala arji'anna kama ji'tu khaiban, asema siwezi rudi kama nilivyokuja mikono mitupu tu, nirudi kwa watu wa Makka. Fashfa' li ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nenda kaniombe shifaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, niombe shufaa, Mtume anisamee katika yale yaliyotokea, tutengeneze mkataba mwingine. Faqala Ali radhiyallahu anhu li Abi Sufyan, akasema Sayyidina Ali kumjibu Abu Sufyan akimwambia, waihaka ya Aba Sufyan, una tatizo gani Abu Sufyan? Wallahi lakad azama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika ameshaazimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Sayyidina Ali ampa habari nani? Abu Sufyan, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaazimia ala amrin, juu ya jambo ma nastati'u an nukallimahu fihi, hatuwezi kuzungumza na Mtume kwa sababu Mtume kuna jambo ashaazimia, kuna maamuzi Mtume ashaamua, hatuwezi kwenda kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam tukamzungumzisha. Akimwambia kwamba siwezi kwenda kukushufaia kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa angalia namna gani alivyokuwa desperate Abu Sufyan. Faltafata ila Fatima binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akamwelekea Sayyidatuna Fatima akamwambia, ya binta Muhammadin, ewe binti ya Muhammad, hal laki an ta'muri bunayyaki hadha fayujiru baina an-nas. Amwambia, waonaje umchukue huu mtoto wako huyu Sayyidina Hasan, umtume kwa babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuombee sisi shafaa, kisha fayakunu sayyidul arabi ila akhiri dahr, kisha lau ataweza kwenda kufanya suluhu kati yangu mimi na Mtume, huu atakuwa ndio bwana wa Waarabu miaka nenda mpaka mwisho, kwa sababu atakuwa amefanya jambo kubwa la kihistoria. Angalia namna alivyokuwa na ulimi mtamu, Na katika khasais tulizozungumza za Abu Sufyan alikuwa mwanasiasa. Angalia lugha anayoitumia, Ameshindwa na Sayyidina Ali azungumza na Sayyidatuna Fatima, anambia hal laki an ta'muri bunayyaki hadha fayujiru baina an-nas, hebu mtume ende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuombe shafaa. Faqalat Sayyidatuna Fatima akasema, wallahi ma balagha bibunayya dhalika an yujira baina an-nas. Sema kama kumwambia mtoto wangu hajafikia umri huo wa kutumwa kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuombea shafaa. Wama yujiru ahadun ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na haezi hivi sasa kwenda yoyote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyani ametoka ko very desperate, ametoka kwa Saidina Abubakar, amekuja kwa Saidina Umar, sasa kwa Saidina Ali, bado yajaribu kutafuta hoja ya kwenda kuzungumzishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam apate kueleweka. Faqala, bado hajavunjika moyo, aendelea kuzungumza, mwambia Saidina Ali radhiyallahu anhu, amwambia ya Abal Hasan, inni ara al-umura kad ishtaddat alayya, sasa mimi naona mambo yashakuwa magumu hapa. Mwambia Saidina Ali, ya Abal Hasan, ewe babake Hasan, mimi naona mambo yashakuwa magumu, fansahni, hebu nipe nasaha, mfanyeje? Kiongozi president wa Makka aomba nasaha kwa nani? Kwa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Sayyidina Ali akamjibu akamwambia, wallahi ma a'lamu shay'an yughni ank, sema sijui nitakupa nasaha gani ambayo kwamba itakusaidia. Kisha akamwambia, walakinaka sayyidu bani Kinana, lakini wewe ndiye bwana wa Banu Kinana, na Banu Kinana alikuwa ni katika majina wanaoitwa Makureishi. Kwa hivyo wewe bwana wao, wewe ndo rais wao. Kimwambia faqum, simama, faajri baina nnas, hebu nenda mbele za watu kajaribu kuzungumza nao wawe ni wenye kukutakia shafaa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma alhaqi bi ardhika, kisha nenda zako Makka. Faqala Abu Sufyan akaangalia, Kisha akamuuliza Sayyidina Ali, awatara dhalika mughniyan ala anni shay'a, je, waona kuwa nikifanya hivyo itanisaidia? Yaani kama kumtaka ushauri mara ya kumbukeni, huu ni yule Abu Sufyan wa sulhu Al-Hudaybiyah alomsumbua Mtume. Huu ndo Abu Sufyan, kwa amri yake maiti za Waislamu waliouawa katika Uhud walikatwa katwa kwa amri yake. Leo yuko mbele ya Sayyidina Ali katika hali ya fadhaa na wasiwasi kiasi hichi, awambia awatara, je, waona dhalika mughniyan alayya shay'a, kwamba hiyo idea yako itanisaidia? Sayyidina Ali akamjibu, la wallahi ma adhunnu, ambia wallahi sidhani kama hichi ninachokwambia kitakusaidia, walakin la ajidu laka ghaira dhalik, ambia lakini sina idea yoyote ambayo kwamba naweza kukupatia ikakusaidia. Mimi idea yangu ni hiyo tu. Na ukitaamal katika hii dialogue kati ya Abu Sufyan na Sayyidina Ali, Sayyidina Ali yamchezea Abu Sufyan kimazungumzo, amemuona ile hali yake sasa yamchezea kimazungumzo. Faqama Abu Sufyan fil masjidi, Abu Sufyan akaenda mpaka msikitini mbele ya Waislamu. Faqala ayuha nnas, enyi watu, qad ujirtu baina nnas, nimekuja kuzungumza na nyinyi. Akawaeleza, taka mkafanya hivi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu yoyote aliyemjibu Abu Sufyan, hata mmoja. Wote kila mtu akainuka kafata shughuli yake. Sasa wewe vuta taswira, rais wa nchi aelekee mahali kwenda kutafuta ushauri, sampuli hii alikuwa yuko desperate kiasi gani? Abu Sufyan ikabidi atoke, akatoka. Thumma rakiba ba'irahu fantalaqa, akapanda mnyama wake akawa ni mwenye kuelekea wapi? Kuelekea Makka. Alipofika Makka, Makuraish wakamuuliza, ma waraaka, hebu tueleze huko nyuma ulipotoka inkwaje? Yaani kama umezungumza na Muhammad kumetoka rai gani? Watu wana wasiwasi, wamuuliza Abu Sufyan. Qala, Abu Sufyan kawa yawajibu Makuraish asema, jitu Muhammadan fakallamtuhu, sema mimi nilimwendea Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikazungumza naye, fa wallahi ma radda alayya shay'a, hakunijibu lolote. Nimejaribu kuzungumza na Muhammad lakini hakuwa ni mwenye kunijibu chochote. Asema thumma ji'tu ibn Abi Quhafa, asema kisha nikamwendea mtoto wa Abi Quhafa ambaye kwamba ni Sayyidina Abi Bakr ni Siddiq. Asema fa wallahi ma wajadtu fihi khaira, huyo hata sikupata khairi kwake yeye. Yeye aliniambia ma ana bifaili, sifanyi, alinijibu. Yeye washtakia Makuraish wenzake. Asema thumma ji'tu Umara, sema kisha nikamwendea Sayyidina Umar, fawajadtuhu a'da adu, huyo ndo nikampata ndo adui mkubwa. Huyo aliniambia lau si ule mkataba angeanza kunipiga mawe pale pale Madina. Asema thumma ji'tu Aliyan fawajadtuhu alyana alqawm, sema kisha nikamwendea Sayyidina Ali nikampata kidogo yuko laini, waweza kuzungumza naye. Waqad ashara alayya biamrin sana'tuhu asema kisha katika mazungumzo yangu na Sayyidina Ali alinipa wazo lakini nilifanya, hajawaambia wazo gani. Asema fa wallahi ma adri hal yughni anna shay'an am la, asema alinipa wazo nikalifanya lakini sijui litatusaidia lile wazo lake au halitotusaidia. Awaeleza Makuraishi. Qalu bimadha amaraka, wale Makuraishi wakamuuliza, kwani Sayyidina Ali alikuamrisha ufanye nini? Qala Abu Sufyan akawaambia, amarani an ajira baina nnasi fafa'altuhu, aliniamrisha niende mbele za watu nikazungumze nao, mimi nikafanya hivyo, nikaenda mbele za watu nikafanya nao. Faqalu, Makoresho akamjibu Abu Sufyan akimwambia, waihaka, una nini wewe? Ma zadaka arrajulu ala an la'iba bika, sema haja kuzidishia chochote Sayyidina Ali zaidi kukuchezea tu, wewe ukuona kuwa wachezewa. Kwa hivyo sasa Makureishi wamjibu Abu Sufyan, wewe hujaona kuwa wachezewa? Kisha wakamwambia fama yughni anna ma qulta, hayo uliyoyasema hayatotusaidia na lolote.
Kasema la wallahi ma wajadtu ghaira dhalik. Sema sasa sijui wallahi, nimeenda Madina sikukipata zaidi hicho cha kuambiwa nisimame mbele za watu niwaambie wakaniombee shafaa. Sasa ikhwani, kuna mambo hapa. Ebu wewe vuta taswira huyu Abu Sufyan ambaye kwamba alikuwa ni rais wa wapi? Makka, mwenye pawa, mwenye nguvu, aliokuwa akimsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo aliotoka kaenda akakusanya Ahabish kuelekea katika vita vya Ahzab, ni yeye. Leo yuwaja kunyenyekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe vuta taswira, Uislamu ulikuwa umeshika nguvu kiasi gani kipindi hichi? Lakini kabla ya kuzungumza kilichotokea hapa mpaka Fathu Makka, japokuwa Fathu Makka tushaigusagusa, kuna mambo kidogo nataka tuyagusie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu Makka alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, satubsiru wa yubsirun biayyikumul maftun, kwamba hivi karibuni utaona na wataona kwamba kati yako wewe na wao nani mwenda wazimu. Katika Suratul Qalam, Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, wewe si mwenda wazimu, na hivi karibuni utaona na wao wataona kwamba kati yako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wao nani chizi. Sasa suala laja hapa, haya yaliyotokea kwa Abu Sufyan na Mtume, nani aketi mwenda wazimu? Mwenda wazimu alikuwa Abu Sufyan. Hebu tafakari mbele za watu, aenda zungumza mbele za watu na hakuna hata mtu mmoja aliyomjibu. Kisha yeye enda chukua habari hiyo hiyo rudi nayo kwa Makureishi. Makureishi wamwangalia, wamwambia waihak ma zadaka rajulu, haja kuzidisha chochote za kukuchezea. Kwa hivyo ile prophecy ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba usijali wa kuita wewe mwenda wazimu itakuja kudhihirika kwako na kwao kwamba mwenda wazimu ni nani. Ikawa Abu Sufyani ameaibika kwa Makureish, ameaibika mbele ya Waislamu, wana wasiwasi Makureish, hawajui Mtume sallallahu alaihi wasallam atafanya nini, hali ya kuwa political influence yao pia imefanya nini, imeteremka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza katika Qur'an, kad alimna ma tanqusul ardu minhum, namna gani walivyopunguziwa punguziwa baadhi ya vitu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika Al-Qur'anul Karim, nikienda katika yale kwa nataka kuyazungumza, ukiitizama dini ya Kiislamu mambo mingi yanaambatana na Sayyiduna Ibrahim alayhi salam. Kwa mfano, ndani ya Qur'ani kuna ndoto sampuli ngapi? Tatu. Ndoto ya kwanza ni tulikuwa tukizungumzia, laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bilhaq. Ndoto ya pili ya Sayyiduna Ibrahim alayhi salam alipoota yamchinja mwanawe nani? Ismail alayhi salam. Ndoto ya tatu ya Sayyiduna Yusuf alayhi salam alipoota inni ara fil manami, la alipoota akimwambia ya abati, ewe babangu, semaje? Inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamar raaituhum li sajidin. Ndoto tatu. Kwa hivyo kuna ndoto ya inni ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka. Kuna ndoto ya Mtume laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bilhaq, na kuna ndoto ya inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamar. Tangu mwanzo wa hii mada yetu twazungumza, twasema kwamba mission ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni kuja kutimiza baadhi ya mambo yaliyoachwa na mitumi. Mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja fathu Makka, kuja kuiftahi Makka, kipindi yuwafanya hija, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivunja masanamu.
Nani mwingine katika Qur'an wamjua alifanya shughuli hii? Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, na yeye ndio aliyeijenga Al-Kaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza hija yake alichinja, lakini katika ndoto yake hakukutajwa kuchinja. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bilhaq latadkhulunna almasjid alharama insha Allahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faj'ala min duni dhalika fathan qariba. Hakujatajwa masala ya kuchinja. Sehemu gani imetajwa masala ya kuchinja? Kwenye ndoto ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam, alipotaka kumchinja Nabii Allah Ismail, akaletewa ile dhabih, akawa ni mwenye kumchinja ule mnyama. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitimiza ile ndoto na yeye kwa kuchinja nini? Kwa kuchinja mnyama huku, japokuwa ndoto yake imezungumza umra, haikuzungumza masala ya kufanya nini. Kwa hivyo akalitimiza lile alilolitimiza nani? Sayyiduna Ibrahim alayhi salam. Ndoto ya tatu tukizioanisha, Sayyiduna Yusuf, inni raaitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamar. Ndoto yake hii ilikuwa yaja kueleza namna gani miaka ya mbele baada ya kufanywa vitimbi vyote na ndugu zake, namna gani kaka zake ndugu zake Yusuf watakuja kunyenyekea chini ya miguu yake. Je, hakunyenyekea Abu Sufyan chini ya Mtume katika Fathu Makka? Makureishi si ndugu za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuja Suhail ibn Amr kuja kunyenyekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mpaka Sayyidina Abubakar asema namuangalia Suhail, kisha nakumbuka alivyotusumbua Hudaybia, leo yuko chini ya Rasulullah, mpaka kamuombea dua akisema alhamdulillahi alladhi hadahu lilislam. Kwa hivyo ndoto zote tatu katika Al-Qur'anul Karim, mbili zikiwa Sayyidina Ibrahim na Sayyidina Yusuf, zote zimetekelezeka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndo maana yadhibitisha namna gani Mtume alikuwa ni nabii wa mwisho, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuja kuikamilisha risala. Tukitoa mfano mwingine katika kizazi, wa alaikum salam, katika kizazi cha Nabii Allah Ibrahim kuna dhabih ambayo kwamba ni nani? Sayyiduna Ismail. Watu wakienda katika hija, katika mambo wanaoyafanya ni mambo yanayoambatana na mila ya Sayyiduna Ibrahim. Watu huenda kule wakaitufu Al-Kaaba. Al-Kaaba imejengwa na Sayyiduna Ibrahim na Sayyiduna Ismail. Watu huenda kule wakanywa maji ya Zamzam, Sayyiduna Ismail. Watu huenda kule wakafanya sa'i baina Safa wal Marwa, Sayyidatuna Hajar alayha salam. Watu huenda wakatupa vijiwe, Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, pindi alipokuwa akimrushia shetani Ibilisi mawe kwamba asimtatize katika kufanya ibada kumchinja mwanawe Ismail. Hadhire. Kwa hivyo sisi huenda kufanya hija, tukachinja kule, tukanyoa, tukafanya sa'i, tukatufu. Yote haya ni mutaallaqun biman? Bisayidina Ibrahim alayhi salam. Hadhire. Angalia, acha masala ya haji, hata sisi tulikuwa huku kile kifika yaumun nahri tarehe 10 Dhulhijja, sisi hufanya nini? Kwa nini twaisherehekea? Twasherehekea kunusurika kwa Sayyidina Ismail kutokana na nini? Na kuchinjwa. Kwa hivyo katika mambo ambayo kwamba kipindi sisi twachinja, tusimkumbuke tu Nabii Allah Ibrahim, tuwakumbuke na masahaba ambao kwamba walienda Hudaybia wakachinja na hawakuiona Al-Kaaba, kama sisi ambao kwamba twachinja leo na hatujaiona nini? Al-Kaaba. Sijui mwaona namna gani matukio ya Kiislamu yanavyoathiri. Ndio ile kazari'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa ala suqi tulizungumzia jana. Wale kule wana matukio ya Sayyidina Ibrahim na sisi huku tuna matukio ya Sayyidina Ibrahim, lakini si tu Twakumbuka na namna gani masahaba walivyotoka mu'tamirun kwenda kufanya umra, hawakufika, wakaambiwa na Mtume chinjeni, wakachinja na hali ya kuwa hawajaiona nini? Al-Kaaba. Na sisi twachinja na hali ya kuwa hatujaiona nini? Al-Kaaba. Jambo lingine kwamba kuonyesha kwamba hii dini yarudi kwa Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, hanifan muslima. Ndio maana utaona katika majina ya Uislamu huwa yaitwa dinu Ibrahimia, dini ya nani? Ya Ibrahim. Japokuwa baadhi wasema dinu Ibrahimia ndani yake kuna alyahudu wan-nasara hadir, lakini dini ya Sayyiduna Ibrahim ilikuwa ni hanif muslim. Kwa mfano nguzo tano za Kiislamu tuziangalie hizo tu, tusiingie mbali. Nguzo tano za Kiislamu, nguzo ya kwanza ni gani? Shahada. Alianzisha shahada ni Sayyiduna Ibrahim alayhi salam. Wapi? Kipindi wavunja masanamu, alikuwa yotabikisha kwamba la ilaha illa Allah, hapana jinsi ya Mola anayepasa kuabudiwa isipokuwa nani? Allah tabaraka wa taala. Nguzo ya pili gani? Sala, sio? Katika suratu Maryam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amueleza Sayyidina Ismail alayhi salam, asema wakana ya'muru ahlahu bisalati wazakati wa kana inda rabbih marudhiya, sio? Alikuwa akiamrisha jamaa zake bisalati wazaka, kwamba waswali na watoe zaka, nguzo mbili za Kiislamu. Kwani Sayyidina Ismail amezisoma wapi hizi? Kwa babake Sayyidina Ibrahim. Tukizungumzia masala ya Ramadhan, masala ya nini? Ya Ramadhan. Katika Ramadhani kuna nini? Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Kuteremshwa kwa Qur'ani ni dua ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam aliposema rabbana wab'ath fihim rasulan, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, sio, yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Ni dua Sayyidina Ibrahim kwamba ewe Mola, watumilizie mtumi kutokamana na wao atakaowasomea aya zako, atakaowafundisha kitabu na hikma. Na Qur'ani imeteremshwa katika mwezi gani? Wa Ramadhani. Ukiangalia masala ya hija, hii ni dua ya Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, dua ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuijibu mpaka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si Sayyiduna Ibrahim alipojenga Al-Kaaba alimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu ajalie waje watu min kulli fajjin amiq, kutoka kila sehemu waje kufanya ibada hapa. Hii dua ilijibiwa? Haikujibiwa. Imejibiwa wakati wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni nabii ambaye kwamba amekuja kutimiza risala. Kimwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumwa kwa watu wote, sio? Sayyidina Ibrahim alitumwa kwa watu gani? Umesoma wapi katika tarikhi kwamba Sayyidina Ibrahim alikuwa mtumwa mahali? La, alikuwa akitoa hapa da'wa, kienda kule da'wa, kienda kule da'wa. Inna Ibrahima kana ummah, Qur'ani yasema. Sayyidina Ibrahim yeye mwenyewe yojitosheleza alikuwa ni umma, hakuwa na mahali maalum pa kufanya da'wa. Kwa hivyo ile dua aliyoiomba ya kwamba kisema kwamba tumeijalia hii albait kwamba ni mathabatan linnas wa amna, linnas si lil arab. Ndio maana wewe angalia katika simu zetu hizi, kule haji wa Arabu tu, wazungu tu, ni wa Afrika tu, la, linnas. Kwa hivyo profesi ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam Imekuja kutimizwa na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rabbi ja'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati. Katika dini yetu ya Kiislamu tuna nini? Tuna sala. Ikiwa najaribu kuleta point, jambo ninalojaribu kulizungumza kwamba tutosheke kwa dalili hizi kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki. Si tuelewana mpaka hapa? Kwa mfano, ukimuangalia Sayyidina Ibrahim alayhi salam, tumetokamana, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametokamana na Sayyidina Ismail, sio? Lakini Sayyidina Ibrahim alikuwa na nani? Na Sayyidina Ishaq kwanza, Kisha Ishaq akamzaa Yaaqub. Katika kizazi cha Yaaqub akawa nani? Yusuf na wale ndugu zake 11. Kisha ndo kukaja kizazi kizazi kizazi. Katika kizazi kama hicho akaja Sayyidina Musa na Sayyidina Isa. Dhalika mathaluhum fit Taura wa mathaluhum fil Injil. Angalia Qur'ani inavyojua kuoanisha matukio. Kaifa yusajjilu al-Qur'anu tarikha hadhira. Lakini tatizo la dini zingine laja wapi? Tatizo laja kuwa kwa huyu Sayyidina Ismail hakuwa mwana halali wa nani? Wa Sayyidina Ibrahim. Fungueni vitabu vya Mayahudi, fungueni vitabu vya Manasara muone, mpaka wasema kwamba Ishmail wanavyomuita wao, Ishmail alikuwa ni illegitimate son, kama sijakosea huitwa hivyo, illegitimate son wa nani? Wa Sayyidina Ibrahim. Kwa hivyo ilipokuja ile kwamba sacrifice your only son, na ukisoma katika tarikh kipindi ya shuka amri hii, Sayyiduna Ismail alayhi salam alikuwa ni mkubwa wa Sayyiduna Ishaq kwa takriban miaka 14. Lakini wao wakwambia la, wabadilisha aya kwamba your only son alikuwa zungumza yule legitimate son. Yani kwa lugha nyingine, sitaki kutumia lugha mbaya mbaya, ni mtumi huyu, lakini yule mwana halali, si yule mwana aiwa, utajaza mwenyewe huko hadhir. Na ndio maana ikawa wana matatizo na Sayyidina Ismail, lakini hawana matatizo na nani? Na Sayyidina Ishaq, kiasi cha kufikia mahali kusema kwamba yule dhabih hakutakaniwa awe Sayyidina Ismail, alikuwa yutakaniwa awe Sayyidina Ishaq. Angalia katika kitabu cha al-Imamu Abdul Hamid al-Farrahi kikiitwa Ar-Ra'yu Sahih fi man huwa dhabih, ameeleza vizuri masala haya kwamba rai ipi iko sawa, nani dhabih, kwa wale ambao kwamba ni wapenzi wa vitabu, Ar-Ra'yu Sahihu fi man huwa adh-dhabihu ya al-Imamu Abdul Hamid al-Farrahi ameeleza vizuri matukio haya yote ninayozungumza, kwamba manaswara wasemaje, Mayahudi nao pia wasemaje, na ndo utayaonesha na yale tuliyozungumza jana, namna gani walivyochafua insania ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume waliopita. Hadhire. Na ndo maana utaona wana matatizo sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na lina matatizo sana na Uislamu. Katika dini zinazopigwa vita ni Uislamu, si mashuleni, si ma airport, si sehemu yoyote. Wewe unaona shule gani ambao kwamba wanaotatizwa dini nyingine eti Wahindi, ushaikuona Wakristo, lakini watakaotatizwa wengine nani? Waislamu. Sio hakuna kuvaa jalbab, sio hakuna kuvaa nini, hali yako na dini nyingine waingia skuli amvaa zile nini rosali ama kitu gani, sio? Skuli haina tatizo lolote. Njoo wewe, haijaanza sasa, ilianza kitambo. Na ndio maana alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao ilikuwa wajua kweli, na ndio maandiko yanavyosema adhabihu, yule alokuwa atakaniwa achinjwe Sayyidina Ismail, wakasema wao kuwa ni Sayyidina Ishaq, wakamhusudu Sayyidina Ismail, Wakakihusudu na kizazi chake, wakaja wakamuhusudu na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Sayyiduna Ismail alikuwa ni mwana aliyelaaniwa wa nani? Wa Sayyiduna Ibrahim. Haiwezekani kutokea mambo mema. Ndio maana utasikia mbona kukuzaliwa nabii mwingine mpaka huyo Muhammad. Sikia lugha yao. Kwetu sisi ni kizazi kilichobarikiwa, angalia kintoa manabii wangapi, lakini walikuwa wakijua haki ni ipi. Sawa, katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza kwamba walikuwa wakimjua Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wanavyojua watoto wao, lakini kilichowafanya wasimwamini ni hasad. Ni hasad. Kuwa kwa nini yule aliyokuwa atakani wachinjwe awe Ismail asiwe Ishaq? Wakahusudu kuanzia Nabii Allah Ismaili mpaka na kizazi chake. Ukija ukiangalia mpaka vita vinavyotokea Israel na Palestine, mfano mzuri, utaona ni vita vya kindugu. Palestine imetokamana na Nabii Allah Ismail, Israel imetokamana na Nabii Allah Yaqub ambaye toka kwa Ishaq. Man huwa Israel? Ukisikia Banu Israil, Israilu ni Yaqub, yeye ndo anaitwa Israel. Sijui tuelewana. Angalia wale wanasiasa wa Kiamerika, sawa, wanaposupport genocide inayotokea husema kwamba iko sawa, ni andiko la Mungu kwamba ilikuwa Israeli ni lazima wafanye hivyo. Si ndio lugha wanaotumia? Si ndio lugha ama nazungumza mambo yangu? Si usema hivyo kwamba this is a prophecy, it was supposed to be like this. Si uzungumze hivyo katika mahabari. Ni hasad. Kwa nini wao, kwa nini si sisi? Na angalia Mwenyezi Mungu alivyotia adhabu, hata nchi hawana. Sijui tuelewa kwa nini hakuna Israeli. Mwaelewa kwa nini hakuna Israeli? Kwa sababu Banu Israeli walikuwa wameandikiwa wazunguke hii dunia nzima, wasiwe kuja kusimama tangu kutoka kwa Firaun. Wallahi si maneno yangu, Qur'ani. Sijaonekana natunga, ni Qur'ani. Wakazunguka wakazunguka, wakija kitamaki sehemu zote zaishi, hakuna nchi. Tufanye nini? Twaitaka hii Palestine. Kwa sababu gani? Ndo the promised land. Wakati ni ardhi kweli ya Nabii Allah Ibrahim, lakini hivi sasa katika mikono ya nani? Ya kizazi cha Banu Ismail, mtoto wa Ismail mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nini yetu tumeandikiwa sisi? Hivi nitaeleweka zaidi. Siku hizi kuna vita vya mirathi, especially kama baba, wale watoto wanaamini kwa baba ana mtoto wa nje, mtumie hiyo lugha, baba ana mtoto wa nje. Hebu niambieni katika mirathi wa vipi? Yule mtoto wa nje yule, huyo mbwa nini? Ha? Yaani baba ana watoto kisha ana mtoto wa nje. Sizungumzi kwa Nabii Allah Ibrahim ana mtoto, anazungumza kwa ideology yao wanavyozungumza, Manake na ukiangalia katika vitabu vyao kumezungumziwa ndoa ya Nabii Allah Ibrahim na Hajar, lakini bado wakataa wao wasema kwamba Ismaili ni illegitimate sana, Sasa wewe vuta taswira, unauliza mimi swali linauliza, baba akiwa na mtoto wa nje na amefariki, kuna mirathi, wale watoto wanaojiamini wako ndani ya ndoa, wamezaliwa katika ndoa, humchukuliaje yule mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa katika kurithi? Ha? Tujalie yule baba alimpa gari, akamwambia bana, mwanangu, hii gari ni yako, hii nyumba ni yako. Yule baba akifariki, wao wafanya nini? Wanampokonya. Shukran. Si tuelewa masala ya Israel Palestine, eh? Ni yetu, yule mbaba yetu, nyinyi ni wana. Aiwa. Hadhir, ni hasad. Ni hasad. Baghyan bainahum, ileta katika Qur'an. Wamemhusudu Nabii Allah Ismail, wamemkataa Nabii Allah Ismail. Kwa sababu gani? Ilikuwa washafahamu kitambo kwamba katika kizazi cha Ismail, tarikhi yasema hivyo, kutakuja nabii ambaye kwamba hatokamani na wao, atokamana nani? Na Ismail. Imeelezwa katika Taurat, imeelezwa katika Injili. Yote haya, dhalika mathaluhum fi taurati wa mathaluhum fil Injil. Tatizo letu ni nini? Hatumtaki Ismaili. Kwa nini? Kwa sababu sisi twasema, si vitabu, kwamba huyu si mwana wa nani? Wa Ibrahim wa kihalali, kwa sababu Hajar alikuwa ni mtumwa aliyepewa zawadi Nabii Allah Ibrahim, sababu Nabii Allah Ibrahim mke wake alikuwa ni Sara, wa hakadha wa hakadha. Tarikhi ndefu sana ambapo kwamba hii si sehemu yake kuizungumzia, wakati utaenda. Kwa inshallah nitawaomba bikulli adabin wa ihtirami, muhadhara wetu wa mwaka huu ukomee hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituafikia insha Allah tutakuja kuzungumza masala mingi na mingi na mingi, lakini nililotaka lieleweke katika vichwa vyetu ni hii haji imetoka wapi. Nadhani tumeona uzito wake. Kwa hivyo kipindi watu waenda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie na sisi tupate bahati ya kwenda kuiona Al-Kaaba na kuitufu, tusimame na sisi mbele ya Al-Kaaba tuseme wallahi, kuna siku sehemu hii makamu Ibrahim alisimama Sayyidina Ibrahim akiiangalia hii Al-Kaaba tunavyoiangalia leo, akiombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba watoke watu kutoka huko waje waitufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitikia dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa fathu Makka, ikapatikaniwa nini? Haji. Sasa suala litakuja, lau si Hudaibia ingepatikaniwa fathu Makka? Ndio maana tukazama sana Hudaibia. Ieleweke safari ya umra ilikuwaje, ieleweke Mtume sallallahu alaihi wasallam aliipata vipi haji, shiwa haji, watu wakawa ni watu wenye kwenda kwa hiji. Kwa hiyo tutakomea hapa kwa mwaka huu. Kwa hivyo natoa shukrani kwenu nyote ambao kwamba umetoa wakati wenu kuja kunisikiliza, japokuwa mimi ni mdogo wa kiumri, ni mdogo wa kielimu pia. Kuna mmoja jana ananiambia mimi ninaslimu 1998 kabla wewe hujazaliwa. Nikamwambia kweli. Hadhire, hapa ni mdogo wa kielimu, mdogo wa kiumri, mdogo wa kila kitu, mmenishinda, lakini mkaamua muje mketi chini na mimi kwa takriban siku 9 tuzungumzia muhadhara huu bila kunichoka, kama wenye kunitia moyo akiwa miongoni mwa ndugu yangu Sheikh Ahmed, kina Abdul Ghan, kina Suleiman, nyote mwanitia moyo kila siku kwamba niendelee kuketi hapa kuzungumza. Nitawashukuru nyinyi, nitawashukuru na ndugu zetu wanaotuangalia katika mitandao, waliotupigia simu, waliotuombea Mungu, waliofuatilia, waliouliza maswali, wote tuwashukuru na tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya afya, neema ya nguvu, neema ya wakati, neema ya akili pia, kwamba tuweza kete tukazungumza masala kama haya kwa ajili ya kunufaisha umma na kunufaika sisi wenyewe. Kwa hivyo insha Allah mpaka mwaka ujao tarehe kama hizi tutakuja kuketi hapa kuzungumza masala ya mada munasaba na Dhulhijja. Insha Allah darasa itakayoendelea ni darasa yetu ya kawaida ya tafsirul Quran. Kwa tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie juu ya kila la khair, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana ya muallima Sulaiman allimna. Allahumma rabbana ya mufahhima Daud fahimna. Allahumma rabbana inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Allahumma rabbana ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ikiwa nimepata ni taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa nimekosea kuanzia siku ya kwanza mpaka leo ni kutokamana na shetani na kutokamana na upungufu wa elimu yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tubarikie inshallah. Shukran.